Watu vinaendana.
Aziz Ki kila golikipa anamhukumu kulingana na kiburi chake. Manula alikuwa jeuri, alipiga mahali ambapo isingekuwa rahisi yeye kufika. Na unaona makipa wote ambao wamekuwa wakipiga Aziz Ki anaangalia apige wapi, apeleke wapi. Kwa hiyo Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, ndio maana unaona anafanya vitu vikubwa kwenye mechi kubwa, mechi zote kubwa sisi. Ametupeleka makundi, ameamua mechi ya Simba, mechi ya Azam, angalia mechi ilikuwa ngumu sana, leo tumefanikiwa.
Jimmy, umeshuhudia magoli ambayo amefunga Aziz Ki. Hii aina ya goli ambayo amefunga leo si kwa mara ya kwanza anafunga. Unazungumziaje?
Ni quality ambayo yuko nayo. Aziz Ki ni mchezaji mwenye quality kubwa sana ukilinganisha na hawa wachezaji wengine ambao tumekuwa tukiwaleta hapa kutoka nje. Kwa hiyo Azizi uwezo wake yeye ni mkubwa, alafu unajua kufunga yale magoli anayofunga Aziz Ki sio kitu anabahatisha, ni kitu ambacho yeye anakifanyia mazoezi. Nafikiri akiendelea hivi atakuwa msaada mkubwa zaidi kwa klabu yetu.
Baada ya mwaka unatamatika hivi, mlivyoanza 2022 ndivyo ambavyo mnamaliza. Mlianza kileleni mkachukua ubingwa na hatimaye mnamaliza kileleni. Ni kama taa ya kijani hivi kwenu.
Ya, lakini sasa utaona kuna watu miongoni mwetu wamekuwa wanatumika. Utaona kwa mfano, nataka nizungumze kuhusu swala la mchezaji kama Fei Toto. Fei Toto ni mchezaji wetu, kila mmoja anajua, lakini kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye timu yetu ni kama mtu ambaye anatumika kutaka kutuhujumu. Utaona tulikuwa tuna mchezo na Azam siku moja kabla ya mechi, sisi tulikuwa tumejiandaa sana na ile game. Alichokiposti na kuleta ile taharuki kubwa, wanayanga wengi sana walijisikia vibaya, na wengine walisema maneno ambayo unaweza kujiuliza kwa nini amesema hivi. Alileta taharuki kubwa sana kwenye klabu yetu. Leo tunacheza na Mtibwa hapa, saa moja kabla ya mechi ameposti kitu kingine. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye ni kama anatumwa kutaka kuivuruga klabu yetu. Ni mtu ambaye hana shukurani, hajui alikotoka. Sisi tuna mkataba naye. Watu wanaomtaka viongozi walishasema wafanye nini ili aje. Sasa kwa mchezaji kama yule, mimi nafikiri mimi ndio mtu ambaye nilikuwa nampenda zaidi. Mimi mchezaji wangu namba moja alikuwa yeye. Lakini huwezi kuendelea kung'ang'ania mchezaji mjinga kama huyu. Mimi nafikiri ifike mahali sasa viongozi mchezaji huyu wala wasitake bilioni. Yaani wale wanaomtaka hata wakileta 300 wamuuze, sio milioni 300. 300 hela ambayo unaweza kununua sigara wamuuze, kwa sababu ana faida gani kwetu? Sisi tuna wachezaji wanaweza kuamua matokeo, tuna wachezaji wazuri, tuna nini? Kweli tulimpenda. Lakini hiki anachokifanya huyu mtoto anatumika. Na mimi niwaambie wana Yanga, huyu mtoto hiki anachokifanya sasa hivi anajitangaza kwamba yeye ni adui wa klabu yetu. Sasa mtu yeyote ambaye anajitangaza kwamba yeye ni adui wa klabu yetu kwa matendo yake, sisi tunamchukulia kama adui tu. Kwa hiyo wana Yanga wote nitaka ili jambo walisikie na walielewe, waondoe mawazo yanayoitwa Fei Toto kwenye akili zao.